بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته والتابعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tuko pamoja katika maudhui isemayo ayatu dhawil qurba, ayatu dhawil qurba. Aya inazungumzia watu wa karibu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa qawlu Allah tabaraka wa taala, nani kauli ya Allah alikuwa ametukuka na aliye juu, dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilu as-salihat qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema jalla fi ula, dhalika alladhi yubashiru Allahu bihi ibadahu, yubashiru Allahu ibadahu, hilo ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anawabashiria waja wake, bimaana anawaambia habari za kufurahisha. Ibada gani hao? Alladhina amanu wa amilu salihat, wale waliomwamini Allah na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Qul, sema ay Muhammad salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi, la as'alukum alayhi ajra, sikuombeeni au sikuombeeni kwa lolote malipo juu ya hili ambalo nalikubashirieni, hili ambalo nawaambieni, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa kwa wale watu ambao ni watu wa karibu, yani maana katika familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio nakuombeni muwatakie mapenzi, muwapende watu wa karibu ya familia yangu. Waman yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna, yeyote ambaye atatenda jema basi tutamzidishia wema vile vile. Inna Allaha ghafurun shakur, ka Allah ni msamehevu tena ni mwenye kushukuru, ni mwingi wa shukurani. Inna Allaha ghafurun shakur, ka Allah ni msamehevu sana, mwenye kusamehe makosa ya waja na madhambi, kadhalika ni mwenye kushukuru Allah jalla waala Kwa wale ambao watafanya mema. Hiyo ni Sura Shura aya ya 23. Qalu, wakasema marafidha, inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara an-nasa bimawaddati qarabatihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha watu wapende watu wa karaba yake, watu wa nyumba yake, watu wa familia yake, salawatullahi wasalamu alayhi. Wa ba'dhum yanqulu al-ijma' ala annaha fi qurba ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa hadha ghairu sahih. Na baadhi yao wananukulu kwamba ni ijma, kwa maana jambo hili limekuwa ni mujma'un alayhi, ala annaha fi qurba ali Muhammad, kwamba hilo linakusudia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha ghairu sahih, na hili jambo hili sio sahihi. والحديث أخرجه البخاري في صحيحه في كتاب تفسير سورة الشورى، باب المودة في القربى، كحديث ambayo ameikharij al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake Sahih al-Bukhari, an Sa'id bin Jubair qala su'ila Ibn Abbas radiyallahu anhu, kutoka Sa'id bin Jubair Allah mridhie au rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, amesema aliulizwa Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma an qawli Allah tabaraka wa ta'ala qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, faqultu, aliulizwa kuhusiana na aya hii, faqultu ay Sa'id bin Jubair, Ibn Jubair anasema nikasema mimi illa an tawadduni fi qarabati, isipokuwa munipende kwenye ukaribu wangu, kuhusiana na watu wangu wa karibu au watu wangu, watu wa familia yangu. Faltafata ilayya Abdullah bin Abbas, Ibn Abbas akaniangalia, waqal ajilta fawallahi ma min batni min butuni Quraish illa wa li Muhammad fihim qurba. Amwambia umefanya haraka, hakuna tumbo bwana, hakuna ukoo miongoni mwa koo za Kiarabu za Kikuraishi isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anao watu wake wa karibu. Waqala Allah tabaraka wa taala an rasulihi sallallahu alaihi wasallam qul ma as'alukum alayhi ajra wama ana min almutakallifin. Na Allah anasema mimi sikuombeni mimi ujira wowote katika hii dawa ninayofanya, na mimi si katika watu wenye kulazimishwa juu ya jambo hilo, si katika watu mutakallimu, katika watu wenye kulazimisha jambo hilo. Bimaana masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya da'wa alafu akaomba malipo, jambo hili kwake halipo, na si kauli yake tu, mitume wote walikuwa hivyo. La as'alukum alayhi ajra, kila mtume alikuwa na neno akitumia, si waombi mimi malipo kwa hii da'wa ninayoifanya. Waqala qul ma as'alukum min ajrin fahuwa lakum, akasema siwa, anasema ya Muhammad, ma as'alukum min ajrin, Sikuombeni nyinyi malipo, fahuwa lakum, na hayo isipokuwa ni yenu nyinyi. Waqala, tena akasema, wama tasaluhum alayhi min ajrin in huwa illa dhikrun lilalamin. Wama tasaluhum, wala hakuombeni nyinyi, huwaombi wao malipo katika haya unaolingania. In huwa illa dhikrun lilalamin, isipokuwa unachowaambia ni utajo, ni ukumbusho kwa ajili ya walimwengu, kwa ajili ya watu. Waqala, akasema tena Allah, qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa man shaa. Asema, sema ya Muhammad, ma as'alukum alayhi min ajrin, siwaombeni malipo ujira, illa man shaa an yattakhidha ila rabbih sabila, isipokuwa yule ambaye ataifanya njia ya Mola wake ndiyo njia ya kufuata. Walquran yusaddiqu ba'dahu ba'dha, na Qur'ani inasadikiana na kukubaliana yenyewe kwa yenyewe. Bimaana aya hii inakubaliana na aya hii, aya hii inakubaliana na aya hii. Qala walau kana min indi ghairi llah, ikiwa Qur'ani inatoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, walikuta ikhtilafu nyingi sana kama hii Qur'ani haitoki kwa Allah jalla jalaluhu. Fala yumkinu an yanussa Allah fi kulli hadhihi alayat, haiwezekani, haimkiniki Allah subhanahu wa ta'ala kutolea dalili katika aya zote hizi ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yasalu ajra, haombi malipo. Wayakunu hadha hala ikhwanihi al-anbiya, na inakuwa hali hii sio yake yetu, ni hali walizokuwa nazo ndugu zake katika manabii. Thumma yati baada dhalika biaya, kisha anakuja baada hapo na aya au kwa aya tunaqiru hadha kullah fataqul, kisha anakuja na aya ambayo inakwenda kinyume na aya zote hizo au na mambo yote hayo. Huwa yasalu ajran wa huwa mawaddata qarabati, anaomba malipo nayo malipo yenyewe ni kuwapenda watu wa familia yake. Ama malipo kwa ajili ya da'wa la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye katika dawa alikuwa hachukui malipo, bali yeye alikuwa anachokifanya ni kuwalingania watu waelekee kwa Mola jalla waala ili waweze kuongoka duniani na akhira. Fanabii sallallahu alaihi wasallam la yasalu ajran, Mtume sallallahu alaihi wasallam haombi malipo, haombi ujira. Fakaifa yaddauna anna nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul lahum, vipi wanadai hawa marafidha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia wao as'alukum ajra, na kuombeni malipo, wahidan, lipo moja, wa huwa an tuwaddu qarabati, nao ni kuwataka mapenzi, kuwapenda watu wa karibu yangu, abadan, milele. Annabii sallallahu alaihi wasallam yasalu ajra, Mtume sallallahu alaihi wasallam haombi malipo, bal jamiu al-anbiya, bali mitume wote, alladhina arsalahum Allah tabaraka wa taala, wale ambao Allah amewatuma kuja kulingania watu Allah aliyejuu alitukuka, lam yasalu qaumahum ajra, hawakuwaomba watu wao malipo. Fahadha Nuhun yaqul, huyo hapa Nuh anasema kuambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, siwaombeni mimi malipo isipokuwa malipo yangu mimi yako kwa Mola na Bwana viumbe wote. Wa hadha wa Hudun qala liqaumi, na Hudi naye aliwaambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajr, siwaombeni nyinyi ujira, in ajriya illa ala rabbil alamin, kwa ujira wangu uko kwa Mola viumbe wote. Wa Salih qala liqaumi, na Salih naye Aliwaambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajrin, siwaombeni mimi malipo, in ajriya illa ala rabbil alamin. Jibril anawaambia. Wa Lut qala liqaumihi, Nabii Allah Lut naye aliwaambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Maneno amezungumza karibu mitume wote. Wa Shuaib qala liqaumihi, na Shuaib naye aliwaambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajrin, siwaombeni mie malipo, in ajriya illa ala rabbil alamin. والنبي أكرم الأنبياء وأفضلهم وهو أولى بأن لا يسأل أجرا. نمتومه صلى الله عليه وسلم أكرم الأنبياء، mbora wa mitume, akramu wa afdaluhum, karimu mwenye heshima na mbora wao. Wa huwa aula, na yeye ni bora zaidi, bi alla yasala ajra, kwamba naye pia asiombe malipo katika dawa. Wa maana illa huna imma an takuna istithnaan muttasila, maana illa hapa imma iwe ni istithna ya kuunganika au ya kuunganisha, wa imma an takuna istithna munqati'a, imma iwe ni istithna ya kukatika au ya kukata, ay bimaana lakin, maana yake ni lakin, wa huwa sahihu, na ndio sahihi bidalalati alayati, kwa dalili ya aya zilizokuja allati dhakarnaha qariban, ambayo tumetaja hapo punde, wa hiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam la yasalu ajra abada, Mtume haombi ujira milele. Fayakunu qawlu Allah illa almawaddata fil qurba, inakuwa kauli ya Allah isipokuwa almawadda fil qurba, walakin wudduni fi qaraba, lakini nipendeni fi qarabati, katika watu wangu au katika familia yangu ya karibu. Ana karibu minkum, mimi nipo karibu na ninyi. Dauni ad'u nnasa, niacheni mimi nilinganie watu. Waqad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, tumethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu sala Quraishan, kwamba yeye aliwaomba Makuraish an yatrukuhu, wamwache, yad'u ila Allah, alinganie kwa Allah. Fa in dhahara kana lahum hadha wa in qatalahu an-nas fayaslamuna min damihi. Fa in dhahara, akiwashinda, kana lahum hadha, na kwa yeye kwa hili yuko juu yao. Kana lahum hadha, anakuwa yeye yuko juu yao, imana yeye anakuwa ni mshindi kwa wao. Wa in qatalahu an-nas, watakimuua, fayaslamuna min damihi, watasalimika na damu yake. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما سأل أجرا أبدا إلا ما سأل أجرا أبدا لقرابته، hakuomba malipo ya watu wake wa karibu, hakuomba. Lau kana yuridu ajran liqarabatihi, lau angetaka malipo kwa watu wake wa karibu, kana yaqula, angesema lidhil qurba au lidhawil qurba, angesema ni kwa watu wangu lidhil qurba au lidhawil qurba. Amma an yaqula fil qurba fala yasih, hilo sema fil qurba hilo halisih. ويدل على ذلك أن الله تبارك وتعالى لما ذكر الخمس قال، na inajulisha hilo kwa Allah tabaraka wa taala pale alipotaja khumus. Khumus ni fungu la tano katika masala ya ghanima. Waislamu walipigana wakapata ngawira, zile ngawira zile zinagawanywa mafungu matano. Moja katika fungu hilo anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika masala haya ni kwamba Wa'lamu annama ghanimtum, kama Allah anasema wa'lamu annama ghanimtum fi shay, jueni kwamba kile mnachopata ghanima katika kitu chochote, fa anna lillahi khumsa walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin, kwamba Allah analo fungu lake la tano na mtume wake ana fungu lake katika zile tano, na watu wake wa karibu, maana familia yake, waliyatama na mayatima, walmasakini na maskini, wa bin sabili. Hawa ni watu watano, mafungu matano haya. Ile ghanima inagawanywa mafungu matano, kila mmoja anachukua fungu lake katika hao waliotajwa katika aya hiyo. Walam yakul fi alqurba, hakusema waliyatama walirasuli wa fi alqurba, bal qala wa dhil qurba, wa inma qala walidhil qurba. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, jami'u ma fi al-Qur'an min at-tawsiyah bihuquq dhawi al-qurba an-nabi sallallahu alayhi wasallam, zilizokuja kwenye Qur'ani zote au yaliyokuja kwenye Qur'ani yote kuhusiana na masala ya wasia katika haki za watu wa karaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhawi qurba al-anbiya al-insan, na watu wa karibu wa watu wengine, inma qila fiha walidhil qurba, walam yuqal au walam yaqul fi alqurba, haikusema maneno hayo. Masala ya kitabu kufahamu vizuri, kaangalia katika Minhaji Sunna Nabawiyya mjallad wa 7 ukurasa wa 100, au kitabu cha al-Imam Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Yuqalu kadhalika laysa munasiban li sha'ni an-nubuwa talabu al-ajr, si katika tabia hainasibiani na tabia aliyokuwa nayo Mtume kuomba malipo. Wa huwa mawadda dhawi qurba, kuomba malipo kwa watu wa karibu yake. Lianna hadha min shimati talibi dunya, hii ni katika tabia ya watu wanaopenda wanaotaka dunia. Inna hadha alqawl yujibu tuhmata an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kauli hii inapelekea moja kwa moja kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuomba malipo kwa watu wake wa karibu. Wama kulli ma taqaddama fa inna hadhihi al-aya fi surati Shura, pamoja na yote yaliyotangulia kwamba katika aya hii katika surati Shura wa hiya makkia, aya hii imeshuka Makka. Imeshuka wapi? Makka. Wal-Husayn wal-Hasan lam yukhlaqa ba'd, Husayn na Hasan hawajaumbwa, amezaliwa Madina. Aya hii ni makkia, wa ayatu makkia maarufa. Aya hii imeshuka Husayn na Hasan hawajaumbwa. Wa Ali lam yatazawwaj Fatima, Ali pia bado hajamuoa Fatima. Vipi inahusiana kwamba aya hii inawahusu Fatima, Hasan, Husayn na Ali? Imetoka wapi wakati aya imeshuka kabla yao, wala maunganiko hayajapatikana, wala hawajazaliwa wala jikatazaliwa lini? Alhasil ni kwamba hapa yote yanayozungushwa hapa, marafidhi wanashtaka wao ni kwamba hayo yaliyozungumzwa kwenye aya wanakusudia kwamba ni kutaka walipwe hawa watu wa karibu na Mtume ambao wanakusudia ni Fatima, Ali, Hasan na Hussein, kwamba wapate ujira, kwamba pale haombi malipo Mtume isipokuwa hawa watu wa karibu na Mtume wapewe malipo. Haya ni maneno ya batil, falam yati fi alquran wala fi sunnah. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.